Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuweza kuvunja mikataba ya nyota wa kimataifa sambamba na wazawa mara baada ya kukamilisha sajili zao kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu, ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tunashuhudia thank you zikiendelea kutembea, lakini mpaka sasa kuna nyota wengine ambao kwa upande mwingine walikuwa hawajakamilisha taratibu za kuweza kuvunja mikataba ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa habari kufikie, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamevunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba siku ya leo. Kwa upande wa wachezaji wazawa, nyota wa kwanza ambaye ameomba kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba na Simba wameridhia ombi lake ni golikipa namba 1 Aishi Salum Manula. Sote tunafahamu klabu ya soka ya Simba waliweza kuweka jitihada nyingi ili kuhakikisha kwamba wanambakiza golikipa Ayubu Lakred. Mara baada ya Ayubu Lakred kubakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Aishi Manula ameonekana kutokuwa na thamani. Sasa golikipa huyu ameshinikiza kuomba kuvunjiwa mkataba ama kutolewa kwa mkopo. Habari za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Azam ndiyo ambao wanatajwa kumnasa golikipa huyu Aishi Salum Manula akiondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota wa pili kwa upande wa wazawa ambaye amevunja mkataba na klabu ya soka ya Simba ni Israel Patrick Mwenda. Sote tunafahamu Israel Patrick Mwenda ni fullback namba 2 ambaye aliongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka mwaka 2026. Lakini Israel Mwenda, sababu za kuvunja mkataba ni kwamba wakati akisaini mkataba kuendelea kuitumikia Simba alidhani kwamba Aishi Manula alidhani kwamba Shomari Salum Kapombe hataongezewa mkataba mpya ili yeye apate nafasi ya kucheza. Sasa Kapombe ameongezewa mkataba wa kuendelea kusalia Msimbazi. Kwa hiyo mara baada ya Simba kumpa mkataba Shomari Salum Kapombe, basi Israel Patrick Mwenda ameamua kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba na ameelekea klabu ya Singida Black Stars, ambapo klabu hii tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu ambayo inasajili nyota wengi ambao wana majina makubwa. Tukiangalia hata Joseph Guede naye pia amesajiliwa Singida Black Star, Ayubu Lyanga naye pia amesajiliwa Singida Black Star. Kwa hiyo ndio hivyo, Israel Mwenda naye pia ameona ni wakati wa kuondoka Simba na kwenda kuichezea Singida Black Star. Kwa hiyo kwa upande wa wazao ambao wanasubiriwa kupewa thank you ni Israel Mwenda sambamba na Aishi Manula. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ambao wanasubiriwa kupewa thank you, wa kwanza ni Will Essomba Onana Ronaldo, huyu miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili na Simba walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa kile ambacho Simba walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba wamefanikiwa kuvunja mkataba wa Will Essomba Onana, na habari za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu anaelekea Afrika ya Kusini akitajwa kusajiliwa na vilabu vikubwa pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Will Essomba Onana thank you yake nayo inasubiriwa kwa hamu. Lakini nyota mwingine wa kimataifa ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Aubin Kramo ambaye Simba walimsajili katika dirisha kubwa lililopita, walikuwa na mipango naye msimu, lakini Simba wameona nyota huyo majeraha ya mara kwa mara yanamfanya nyota huyo kutokuwa fiti, na ukiangalia ametoka katika majeraha. Kwa hiyo Simba hawana cha kusubiria msimu huu, wanataka wale wachezaji ambao wako fiti. Kwa hiyo Simba wameamua kutemana na Aubin Kramo Kwame, miongoni mwa nyota ambao Simba na washabiki wengi walitamani kumuona akiwa katika uwanja, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa akiwa ni MVP katika ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast msimu wa mwaka 2022 2023. Nyota mwingine wa mwisho ambaye Simba wamemvunjia mkataba wake ni mshambuliaji wa Gambia Pa Omar Jobe. So tunafahamu Pa Omar Jobe ni mshambuliaji ambaye kila mwana Simba usajili wake aliweza kusikitishwa nao, kwa maana kwamba hakukidhi vile vigezo vya wachezaji ambao wanastahili kuchezea Simba Sports Club. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ni kwamba Simba wamefanikiwa kuvunja mkataba wa Pa Omar Jobe. Kwa hiyo thank you ambazo zinasubiriwa kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ni thank you ya Pa Omar Jobe, Will Essomba Onana au Bini Kramo bila kumsahau Moses Phiri ambaye alikuwa kwa mkopo baada ya Dynamos, kwa hiyo amerudi Simba na amemaliza mkataba, kwa hiyo naye thank you inamuhusu. Lakini kwa upande wa wachezaji wazawa ni Israel Patrick Mwenda na Aishi Manula. Tuambie neno la comment, wachezaji hao wanaokwenda kuachwa Simba, je, kwa upande wako ni nani ambaye utamkumbuka zaidi? Comment. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Bye bye.